Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye alasiri ya leo katukutanisha hapa tukiwa hai na wazima wa afya. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tangu tumeanza mikutano hii tumekuwa tukigawa dozi, au sio? Lakini leo naomba ridhaa yenu leo, kwa maana yale madubasho yao ya wizi na ufisadi kidogo nayaweka upande leo. Tutaendelea tukijaliwa inshallah wiki ijayo. Leo nilimwambia mwenyekiti kuna jambo muhimu nataka kuzungumza na Wazanzibari kupitia mkutano wenu huu wa leo wa Tomondo. Muhimu na linatuhusu. Jana ilikuwa siku ya Ijumaa, siku tukufu kwa Waislamu. Baada ya kusali, alikokwenda kusali jana bwa mdogo akarudia utaratibu wake wa ati kusalimia. Maneno aliyosema akasema, tunaelekea katika uchaguzi mkuu unakaribia, na kwamba kwa historia chaguzi zetu zinakuwa na mashaka. Kwa hivyo akasisitiza ati anasisitiza yeye amani na utulivu. Lakini hakuishia hapo, akasema anasema hayo kwa sababu kuna baadhi ya watu wameanza kutoa kauli zinazoashiria uvunjifu wa amani. Akasema ati tuombewe. Unahitaji kuombewa wewe kwanza, sisi hapa tuko bardan wa salama. Sasa hili nimetaka nilizungumze leo kwa sababu kuna suala hamlijui au mnalijua nusu nusu. Leo nataka nitumie fursa hii kuyaweka wazi hapa kinaga ubaga. Wewe unazungumzia kauli, mie nikuulizeni, mmekuja katika mikutano yote na msiokuja mnasikiliza majumbani. Lini katika majukwaa yetu kuna mtu kazungumza lugha ya kuvunja amani? Lakini wewe sio lugha tu, wewe unafanya vitendo vya kuvunja amani kwenye nchi hii. Na tunasema haya kwa ushahidi. Kwanza wewe mwenyewe umeingia madarakani kwa kuuliwa watu katika visiwa hivi. Na hilo hata ukijikurupusha vipi, ukikaa kwenye vibla ukajaribu kuzitumia nyumba za Mwenyezi Mungu kufanya unafiki, utakurudi mwenyewe. Usidhani kama hili litasahaulika au litafutika. Watu 21, watu 21, roho za watu wasokuwa na hatia zimetolewa ili wewe ukae ulipokaa. 17 Pemba, 4 Unguja. Zaidi ya watu 700 wameumizwa. Kuna watu walibakwa, Kuna watu wakawekwa vizuizini wakateswa. Wewe leo una uthubutu wa kutuhubiria sisi amani? Mbona kipindi chote kile hata siku moja hujafungua mdomo ukayalaani yale yaliyofanyika kama hukuwa sehemu yake? Kwa hivyo unapozungumza maneno, nyinyi mnafanya vitendo. Lakini wacha hili, tumekwenda katika chaguzi ndogo, yeye akiwa kishakaa kwenye madaraka. Nyinyi mmeshuhudia wa uchaguzi wa mwanzo ulikuwa jimbo la Pandani baada ya kifo cha almarhum Maalim Abubakar Khamis, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Ukaja uchaguzi wa pili wa Konde wa mbunge baada ya kifo cha marehemu Khatib Said, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Ukaja uchaguzi wa tatu wa mwisho wa Mtambwe baada ya kifo cha mwakilishi wetu marehemu Habib, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Chaguzi zile mmefanya ufirauni wenu ule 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 kwa mmeuzoea. Maneno ya Waswahili, mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi, mzoea vya haramu vya halali haviwezi. Msifikiri tumesahau. Yakatokea yale yale, mawakala wetu kutolewa vituoni, baadhi yao wakatekwa, mkawatesa, mkenda mkawatupa mlikowatupa. Na Kinuni na uchaguzi mdogo wa diwani. Asante. Haya yamefanyika chini ya macho yako. Lini ulitoa kauli kuyakaripia? Unafuga mazombi halafu unatuhubiria sisi amani? Lakini sio hayo tu, mnajua nyinyi kwamba kila ukikaribia uchaguzi, kwa sababu wanajua hawana imani yenu Wazanzibari, kazi yao ni kuandaa vikosi vya kuja kupiga watu. Mara hii ahasi kuliko mara zote, na nyinyi mashahidi mtaani hamuoni? Mwaka jana wameajiri 2000. Katika bajeti waliopitisha juzi wanataka kuajiri wengine, wanasema 4300. Lakini unaajiri kama kuna mahitaji. Nchi hii tayari wananchi taabani. Mkutano uliopita mwenyekiti kakwambieni kila mwaka kila mwezi mnachangia kiasi gani wananchi wa Zanzibar kutokana na kodi zenu kulipia mishahara yao. Leo kila mtu taabani kwa makodi nchi, nyumba zinanuka njaa kwa umaskini mliouleta CCM nchi hii. Wewe kila tukikuona kwenye vibla kazi yako unatia udhu sokaa tu, kila wakati uko hivi tu. Utakaa wapi udhu na umejaa dhulma? Kila ukikaa yuko hapa tu. Unajua dalili ya nini ile? Ya Sultani Hofu, na Sultani Hofu atakuingia sasa kwa sababu hukuchaguliwa na alokuweka Magufuli hayuko tena. Jiandae mwakani unafunga virago. Sasa wewe unaajiri hao, na ushahidi mnakumbuka na nchi, kwa sababu clip yake ipo mwenyewe kwenye ziara yake ya kichama, si ya serikali. Alilalamikiwa kuhusu vijana wa CCM waliojitolea wakawa hawapewi ajira, si mnakumbuka? Akasema nini? Mara hii nikitaka ajira nileteni hawa.
Vijana wanaofundishwa kwenye matawi yao wakajazwa sumu za chuki nchi. Hawa leo unawaajiri ukawape silaha baada ya kuwajaza chuki. Haya ndio mambo ya Interahamwe yaliyofanyika Rwanda. Halafu wewe leo unakaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwenye kibla unatutangazia sisi amani. Lakini nalotaka kukwambieni hasa mulijue kwamba mtu huyu hana ukweli na Mwenyezi Mungu atamhukumu. Huwezi kumchezea Mwenyezi Mungu kwenye kibla cha msikiti ukafikiri Mwenyezi Mungu atakuacha. Nimewaambia hapa alivyoingia madarakani. Lakini pamoja na yote dhulma alizozifanya, tunaingia katika uchaguzi, mnakumbuka yote, wagombea wetu 14, majimbo 14 hatukupiga kura za wakilishi kwa sababu waliwaengua wagombea wetu. Wamesahau. Siku ya uchaguzi ulikuwa uhuni mtupu. Sisi tulikuwa wagombea wengine, tunakumbuka alifanyika. Wewe umetangazwa na kama unajidanganya kwamba kura zako utakuwa kweli hapa huko sawa sawa. Lakini yote yale Mwenyezi Mungu amlaze pema Maalim Seif. Mwenyezi Mungu amlaze pema mzee wetu yule, kwa sababu ya kuipenda nchi hii na watu wake, akakubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa haya ndio nasema mlikuhamia juu mengine. Kataka ushauri wa watu Maalim, na alikuja kwenu, au umesahau jamani? Hakuamua peke yake. Mmoja alimwambia tunarudi katika serikali ya umoja wa kitaifa, lakini matokeo haya ya uchaguzi wewe unajua kwamba haya hayawakilishi maamuzi ya watu wa Zanzibar. Wakakubaliana kwamba matokeo ndio yameshatangazwa, mtaifidia ACT Wazalendo kwa namna nyingine. Anamwahidi Maalim, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Na haya kantamkia Maalim kwa kinywa chake mwenyewe, na wenzangu waliokuwa hapo wanajua yote, sababu kaeleza kwenye vikao vya chama, kwenye vikao vya chama kaeleza. Lakini bahati wakati maamuzi yale yanafanywa, mnakumbuka mimi nilikuwa bado natibiwa nje ya nchi, nilikuwa Nairobi. Lakini niliporudi Maalim marehemu ananieleza, akaahidi kwamba katika wakuu wa mikoa akiteua angeteua kutoka ACT Wazalendo pia. Akaahidi katika wakuu wa wilaya angeteua kutoka ACT Wazalendo. Akaahidi katika baraza la wawakilishi angeongeza wawakilishi kupitia nafasi za uteuzi. Akaahidi angeongeza waziri mmoja tu. Yote hakuna alofanya. Lakini nasema haya si kama tuna shida ya ukuu wa mkoa sisi, wala hatuna shida ya ukuu wa wilaya sisi. Njaa hizi wanazo CCM. Sisi huku hatuna njaa hizo, hatujaunda chama wala hatujafanya harakati hizi kutafuta vyeo sisi. Lakini ilikuwa kipimo kwamba unatambua nchi ilivyo, kwamba nyinyi mlojitangaza hamna mamlaka wala hamna ridhaa ya watu. Hakuna alichokifanya. Lakini kikubwa alichomuudhi Maalim, Mwenyezi Mungu amrahamu, na bahati mwezi ule ule kaondoka duniani, kaanza kuumwa mwezi wa Januari, akafariki tarehe 17 Februari. Kaondoka akiwa hana radhi ya bwana mdogo huyu. Namuuliza, Siku moja ya mwisho alikuja kunitazama Maalim Mkunazini pale, ananiambia Jussa, huyu hata Dr. Shein hakuwahi kutufanyia anavyotufanyia huyu. Dr. Shein sio kwa tukimlaumu baada ya 2015. Anasema nilipokuwa katika serikali angalau tukipewa taarifa juu ya uteuzi, huyu leo anateua katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa kwanza, ambayo yeye marehemu Maalim ni makamu wa kwanza wakati ule, hata kunijulisha nasikia katika redio kama mtu mwingine. Halafu leo wewe umefanya khiana, umekiuka yote, halafu wewe leo unakuja kutubiria amani wananchi wa Zanzibar sisi. Lakini si hilo tu, mnakumbuka tumewatangazia mara kadhaa, Maalim alimwambia kwamba mambo matatu yatekelezwe ndiyo hoja ya sisi kurudi katika serikali ya umoja wa kitaifa. La kwanza, wananchi wote walioumizwa kwa namna moja au nyingine walipwe fidia katika uchaguzi wa mwaka 2020. La pili, samani katika hilo hilo, walipwe fidia na walohusika iundwe tume kuchunguza, walohusika wachukuliwe hatua. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili akamwambia makubaliano na Maalim kayaacha kwa maandishi kwamba mfumo wote wa uchaguzi ufanyiwe marekebisho ili haya yaliyotokea yasitokee tena. Na nikisema mfumo wa uchaguzi maana yake sheria za uchaguzi, tume ya uchaguzi na yote yanahusika na uchaguzi. La tatu akamwambia haya maridhiano tulipofanya na Rais Amani Karume hayakukusudiwa yabakie hapa juu tu. Kwa hivyo lazima tufanye njia ya teremke mpaka chini kwenye ngazi za shehia wanakoishi wananchi. Lakini huyu kwa maneno matamu tu, oho, akaambia hana wasiwasi Maalim. Maalim Mwenyezi Mungu kamstari, amlaze pema alikolala tarehe 17 Februari. Tarehe 17 Februari Mwenyezi Mungu kamstari 2021. Wakati Maalim keshatueleza asiporidhika, lakini kwa sababu sisi waungwana tukampeleka Mheshimiwa Othman Masoud kwa makamu wa kwanza, akamwambia makubwa juu ya dhamira yetu kuhusu nchi tukishirikiana na yeye kama yuko tayari. Akaitikia kama kawaida, maneno matamu, hakuna kitu. Ilipofika Novemba 2021, Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman, zile hoja tatu za Maalim akaona labda zinamtanza zinamzunguka, akamwandikia hatua gani zichukuliwe ili kuyafikia yale, akamwekea mapendekezo ya hatua 26 ambazo zikitekelezwa zitafanikisha yale malengo matatu. Hakuna kilichofanyika. Disemba 2021 tunaadhimisha mwaka mmoja tangu tumerudi kwa serikali ya umoja wa kitaifa baada ya kuapishwa Maalim Seif. Ukatoka ujumbe wa chama ukenda kumuona, tukamkumbusha, akatuambia yote silioni hata moja gumu mimi, lakini nivumilieni mpaka niwe makamu mwenyekiti wa chama. Kawa makamu mwenyekiti mwaka mmoja baadaye, mwezi Disemba 2022. Leo tunazungumza mwezi gani huu? Mwezi wa Julai 2024. Hakuna hata moja alotekeleza. Na hapo katikati Tumemfuata, tukimfuata, tukimfuata, kila ukimfuata yeye anadhani anaweza kutulaghai sisi kwa maneno yake matamu. Lakini maneno yasiokuwa na vitendo hayana maana yoyote, ni dalili ya unafiki tu mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya waja wake. Sasa liko moja limefanyika, mnalijua baadhi mlohusika, la fidia, lakini hili tutakuja kulitolea maelezo likikamilika. Lakini kwa sasa itoshe tu kusema alolifanikisha hili ni Rais Samia Suluhu Hassan. Huyu hakuna hata moja alichokifanya. Sasa leo unakuja kutuhubiria sisi ati kuna viashiria vya amani. Wewe unazungumzia viashiria, wewe kwa vitendo unathibitisha unaiandaa nchi yetu kuturejesha kule kule tulikotoka. Lakini mbali ya hayo, mnajua katikati hapo akamrejesha Faina, si mnakumbuka? Kwa hivyo si tu kwamba hatekelezi, lakini na anafanya yanaonyesha dhamira ovu, halafu ukategemea wewe kwamba utaaminiwa na Wazanzibari. Sasa mimi nitaka nikwambie moja tu bwa mdogo, niondoke kwa jukwaa hili. Sisi tumefanya kazi na Maalim miaka yake yote. Katika mtu aliyokuwa mkweli akikukubalia jambo hakuna kama Maalim Seif. Na nyinyi mashahidi, tuna deni kwa Maalim Seif sisi? Mwenyezi Mungu amlaze pema. Lakini nakwambia bwana mdogo, historia ya mtu yule, yoyote aliyemwendea kinyume hakubakia salama, kwa sababu nia yake Maalim ilikuwa safi. Kwa hivyo wewe kama ulimfanyia khiana ukadhani utadanganya, umekwisha. Tayarisha virago vyako, unaondoka Oktoba 2025. Nikwambieni tu ndugu zangu, kaja hapa alipokuwa akizungumza nani mjumbe wa kamati kuu Shuena, na alikuwa nakusikilizeni alipokuwa anataja habari ya ZID, mkawa mnamjibu kwamba hawatoi. Nikwambieni, yeye mwache asitekeleze, lakini sisi viongozi wenu tunajua njia gani za kupita, na nathubutu kusimama hapa kwa niaba ya chama chenu kukuhakikishieni kama alivyokuambia Zitto juzi kwamba hatulali usiku na mchana kuyafanyia kazi. Na nakuhakikishieni, yeye mwache afanye khiana, Mwenyezi Mungu atamhukumu kwa khiana zake na uongo wake. Lakini tukijaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu bado wako waja wema, wako viongozi wema, sitaki kuyamwaga mengi leo, lakini nakuhakikisheni hapa tukijaliwa, ZanID wa Zanzibari watapata, vyeti vya kuzaliwa vitatoka, kuandikishwa mtaandikishwa, Faina wake aliyomweka atamuondoa, tume ataiunda upya, tutakwenda kwenye sanduku la kura. Maamuzi ya Wazanzibari mara hii yatasimama biidhnillah. Maamuzi ya Wazanzibari yatasimama biidhnillah. Sisi tumedhamiria, na nakuhakikisheni, moja katika jambo ambalo mimi nampigia saluti Mheshimiwa Othman, huyu hapindishi maneno, tangu kaja msimuone hivi anafanya kazi hiyo. Lenu moja tu, hakikisheni nyote, kila mmoja anafanya kazi ya kuanika unafiki na uzandi kwa watu hawa na khiana aliyofanya bwana mdogo kwa Maalim Seif na wengine, muambie kwamba aliyoyafanya Wazanzibari hawatamsamehe, na unafiki aliofanya katika nyumba za ibada Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe namna ya kumhukumu. Sisi tunajiandaa kumng'oa mwakani. Mpo tayari kushiriki kazi hiyo? Mko tayari kushiriki kazi hiyo? Waliokuwa tayari mkono juu. Asante mwenyekiti, njoo uzungumze na Wazanzibari.
Tunataka we.